Yes, karibu tena na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, timu zetu kubwa zinaendelea kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Siku ya jana Young Africans waliweza kuondoka na ushindi mabao 3 si haba mbele ya Wiliete. Siku hiyo leo mnyama Simba ana kibarua chake cha kwanza dhidi ya Gaborone kule Botswana. Tetesi ni nyingi kuhusiana na kocha Fadlu Davids kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Pembeni yangu hapa nipo na Mzee Kamwe, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mzee Kamwe, uko vizuri?
Niko poa kabisa, ujambo?
Mimi sijambo, shikamoo, heshima yako.
Marahaba, habari ya kazi?
Safi kabisa.
Karibu.
Jana tuliweza kuwaona watani zenu Young Africans katika mchezo wao wa kwanza wa kimataifa waliweza kushinda ushindi mkubwa, ushindi mzito, mabao 3 si haba ugenini.
Sawa, kwanza tuheshimu, kwanza nawapongeza kwa ushindi. Tuheshimu ushindi walioupata, wamecheza kwa juhudi, japo tuangalie walicheza na timu gani. Walicheza na timu ambayo ni dhaifu, sijui hata nafasi ya pili waliipataje, lakini ndio maana ikapangwa. Ingekuwa sio timu bora isingepangwa kwenye mashindano, ndio maana ikapangwa. Nimewapongeza, la kwao wameshalijua, labda tusubiri sasa la kwetu. Yeah.
Leo hii mnyama Simba hapo baadaye anashuka dimbani kwenda kucheza mchezo wake wa kwanza, huku tetesi zikiwa kwamba mwalimu Fadlu Davids amegoma kukalia benchi la ufundi paka alipwe mshahara wa miezi 3. Kama shabiki wa Simba, hii haileti pressure kwenu nyinyi?
Kwanza kabisa mimi taarifa hizo sina, sababu mimi siko ndani ya uongozi wala sijui kinachoendelea, ila kama kuna tetesi kama hizo zinafanyika wakati wa mechi, sio wakati wake na sio kipindi sahihi. Lakini mimi kama Shabani Kamwe siwezi kusikitika kama Fadlu akiamua kuondoka, kwa sababu sisemi kama nampinga, ni mmoja wa makocha wazuri, lakini nahisi bado hajafikia kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Kwa maana hiyo watakavyoelewana wenyewe huko, akiamua kwamba anaondoka ni wao, akiamua anaendelea na kazi ni wao, kama wana madai yao kulipana ni wao. Mimi kazi yangu ni moja, ni kushabikia na kusema ambacho nakiona katika mashabiki hakiko sawa. Basi
Mwalimu Fadlu Davids msimu uliopita aliweza kuwafikisha katika hatua ya fainali. Safari hii mnyama kiu yake kubwa ni kutinga katika hatua ya nusu fainali katika klabu bingwa ama kwenda kuchukua kabisa ubingwa. Hali kama hii ikiwa imeanza mapema, huogopi?
Mimi na imani mpaka sasa hivi klabu ina amani, na imani mpaka sasa hivi Fadlu ana amani. Nachokiona mimi ni zile rumors zinazoanza za kututoa kwenye reli. Mimi ningeona hii nafasi ya Fadlu, kama anadai tuachie viongozi, kama hadai tuachie viongozi, kama anagoma kwa sababu siku leo ya mechi anagoma kwa kwenye benchi, hivi vyote tuachie viongozi. Lakini tukifuata kila kinachosemwa na watu, mwisho wa siku tutakuwa kama mbwa. Ukimpigia akisikia miruzi mingi anashindwa kuelewa kwamba ni mruzi upi unaomfaa. Yeah.
Mwalimu anasema wachezaji aliowataka hajawapata, wachezaji wa kuamua mechi kubwa.
Nahisi labda anataka aletwe timu nzima ya Al Hilal, lakini ninachokifahamu mimi kila mchezaji aliyemhitaji alipewa, na kuna ambao alikuja kwa jina ambalo hakulitaka yeye na aliwakataa na wakaondolewa. Amepewa kila mchezaji, na narudia tena, sio kama hajapata mchezaji wa kuamua mechi, bali yeye anashindwa kumjua mchezaji wa kuamua mechi ni nani. Hakuna mchezaji pale Simba anayeweza kuamua mechi zaidi ya Jonathan Sowah. Endapo atamtumia Jonathan Sowah kwa vile inavyotakiwa, atajua kufanya makosa kwenye usajili. Lakini asipokubali kumtegemea Jonathan Sowah, basi ataendelea kusajili na mwisho wa siku atajikuta anaangukia pua.
Mzee Kamwe, kocha Fadlu ameenda mbali zaidi na kusema kwamba wachezaji ambao yeye alikuwa anawataka wameenda timu pinzani, akimaanisha Young Africa, mchezaji kama Balla Conte. Leo zinasema hizo kwamba alikuwa anamhitaji yeye zaidi lakini hakufanikiwa kumpata.
Mimi ninachofahamu hata kule Ulaya sio lazima kila mchezaji anayehitajika na kocha apatikane, sababu kocha hatoi hela, klabu ndio inayotoa hela. Kwa hiyo sasa kama klabu imeshindwa fungu la kumsajili mchezaji, ndio klabu isisajili? Kwa kuwa kocha amesema kama tumemkosa, amekosa Conte, Kwa sababu labda dau lake lilikuwa kubwa, amepatikana Kante, amtumie huyo Kante. Yule sio mzungu wala sio Mwarabu, yule ni Mwafrika.
Ndio.
Anajua mipira ya Kiafrika jinsi ilivyo. Asifikirie kwamba labda South Africa ndio wako sahihi zaidi kuliko Tanzania. Hapana, sisi ni Waafrika, mpira wa Kiafrika unaeleweka. Yeye aende Kiafrika Afrika afanye kazi yake, akiona ameshindwa awapishe watu ambao wanaweza kufanya kazi ya Kiafrika.
Mchezo wenu wa leo utakuwa mwepesi kiasi hicho, namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba mnaheshimika ama mnaogopwa barani Afrika?
Hata waliopangiwa kucheza na sisi wanajuta kucheza na Simba. Sisi Simba tuliopangiwa nao ni wadogo kwetu, lakini tuna imani kwamba hakuna mechi ndogo, sababu yalishatukuta timu ndogo zilishatuadhibu mahali ambapo hatukutegemea. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Simba hawawezi kuchukulia mzaa mechi ya leo. Watacheza kama wanavyocheza, watawadhibiti kama wanavyowadhibiti, lakini mwisho wa siku inshallah Mungu mkubwa, tutapata goli au tutatoka draw. Hata draw pia itakuwa ni faida kwetu.
Katika miaka hivi karibuni Simba amekuwa akipoteza mbele ya Young Africans. Inasemekana kwa sasa Yanga ndiyo kipimo sahihi kwa timu yoyote hapa nchini kwetu Tanzania. Kupata mafanikio lazima mfunge Yanga. Wewe hii unaiamini?
Mimi siamini hilo, bali mnachoamini kwamba Simba hawajaamua kuwafunga Yanga. Hicho tunachokiamini kwamba Simba hawajaamua kuifunga Yanga. Bado Simba wana hamu ya kufungwa na Yanga. Siku akiamua kuifunga Yanga, basi Simba ataifunga Yanga. Ndio maana sasa hivi mechi ya dabi sitaki nipasue kichwa wala sitaki tena kuijadili, sababu nikiendelea kuijadili nitakuja kuongea maneno ambayo yatawakera wenye klabu yao. Maana sasa hivi klabu ina wenyewe, nitawakera wenye klabu yao. Lakini Simba hawajaamua kuifunga Yanga.
Kwa kumaanisha nini mzee Kamwe?
Siku mechi za Simba na Yanga zina njia nyingi, zina mipango mingi. Ukikosea mpango mmoja kwenye mechi ya Simba na Yanga umeanguka. Kwa maana hiyo sisi hatujaamua kufanya mpango wowote wa kufanya tuifunge Yanga, bali tumeamua sasa hivi tufungwe na Yanga back to back miaka yetu 10 ikiisha, sasa tutaanza kumfunga Yanga.
Miaka 6 mfululizo hivi sasa, unaiona miaka 10 ikitokea?
Yaani simebakia minne. Kwanza tulianza na moja, tukaona wa pili huko mbali, si ulifika? Tukaona watatu huko mbali, si umefika? Tukaona wanne huko mbali, si umefika? Na watano si ukafika, na wasita si ukafika? Basi tusubiri minne iko mbali kama uhai upo.
Wanasema Manara ana kismati chake bwana.
Masuala ya Manara kuwa na kismati na Simba mimi siyaungi mkono. Siyaungi mkono kabisa. Ni kipindi kimefika, ni kibaya kwa Simba. Narudia tena, kipindi sio kibaya, wala Manara sio chanzo cha kufanya Simba asishinde, bali Simba hatujaamua kuifunga Yanga. Jibu ni hilo tu.
Tumeona wekundu wa Msimbazi Simba mkifanya mabadiliko katika upande wa viongozi. Cletus Magoli anaingia, lakini pia Babla Gonzalez anakuja kuongeza nguvu katika upande wa mwekezaji. Kama mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wanachama, kiu yenu kubwa kuwaona viongozi wakifanya mabadiliko. Unaiona Simba yako ikiendelea kupasua?
Mimi mpaka sasa hivi sitembei kwa njia ya kuangalia viongozi, bali nataka mafanikio ya Simba akaongoza. Kama Simba itapata mafanikio, mimi kwangu niko sawa. Lakini kwa sasa hivi tunakoelekea bado tunabadilisha kanzu, lakini mashehe ni wale wale. Tunabadilisha kanzu, lakini mashehe ni wale wale. Kwa hiyo kama kuna shehe alikuwa anashindwa kuitamka bismillah kwa uhakika, hata ukimbadilishia kanzu bado ile bismillah ataitamka tofauti na inavyotakiwa itamkwe. Kwa hiyo pale tumebadilisha tu kanzu, lakini mashehe ni wale wale. Sitegemei kuona mabadiliko makubwa yoyote kwenye klabu ya Simba zaidi ya kubadilisha kanzu na mashehe wake wote.
Nini tatizo la klabu ya Simba?
Tatizo la klabu ya Simba likubwa kwanza ni kujifanya wanajua kupita maelezo, kujiona kwamba sijui wana akili sana. Lakini kibaya zaidi, Simba wamesahau kwamba sasa hivi mpira unaongozwa na vijana. Wamebakia kung'ang'ania wale wale wazee, wanabadilishana tu udereva pale, sasa hivi anaendesha huyu, sasa hivi anaendesha huyu, lakini madereva ni wale wale wazee waliokuwa wakiendesha 682 Wanatakiwa waendeshe R420 Scania. Unaelewa eh? Walikuwa wanaendesha 682 Fiat.
Ndio.
Sasa wanataka waendelee kuendesha R420 Scania. Kitu ambacho hakiwezekani. Wenzetu Yanga wamefanikiwa kitu kimoja. Lazima niwaeke wazi, niseme ukweli.
Ndio.
Kwanza wameamua kwenda na vijana. Na shangaa hata juzi kwenye Yanga Day walimchukua mzee kwenda kutambulisha mechi pale, walichemka. Lakini kwanza wameamua kwenda na vijana. Hiyo ndio kitu cha kwanza wamefanikiwa. Na wale vijana wameamua kujenga propaganda za kuipamba ile Yanga mpaka Yanga imekuwa tishio kwa kupitia propaganda. Kiasi ambapo sasa hivi ukikutana na Yanga unaanza kufungwa nje ya uwanja. Ukiingia ndani ya uwanja wameshamaliza kazi. Lakini sisi timu yetu tunaanza kufungwa pia nje ya uwanja. Tukiingia ndani ya uwanja ndo kabisa
Yes, mnatangaza ubaya ubwela.
ubaya ubwela wa wazee. Wenzetu wamekuwa na vijana. Vijana wanapambana kwa gharama yote bila kujali athari itakayotokea mbele ya safari yao. Lakini wazee wamejaa siasa, wamejaa mambo ya ajabu. Unaongea, mzee anaongea, tukasema tumefanikiwa, hicho kitu nitaendelea kukipinga siku hadi siku mpaka nitaonekana kwamba ni mtu wa ajabu.
Yanga inafanikiwa chini ya Engineer Hersi.
Kijana,
Simba imedolola.
wazee,
Mabadiliko ndani ya Simba,
mashehe wote na kazi zao wasiwepo, pa waingiziwe mashehe wapya.
wagonge suti.
Waingie mashehe na kazu mpya na mashehe wapya. Pasiingie kazu mpya mashehe wale wale.
Wale wale.
Yaani inakuwa sababu hata ukiangalia ile listi walioiweka wamebadilishana tu. Wamebadilishana tu. Ametoka Chibu akaingia Chibunga. Katoka Chibu kaingia Chibunga. Kitu ni kile kile.
Shukrani sana mzee Kamwe.
Nashukuru sana.
Asante.